Info Channel. Subscribe now.
Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ilipokea baadhi ya malalamiko hayo kutoka kwa wananchi mbalimbali juu ya makoseo koseo kidogo ya uandishi wa hiyo Qur'ani. Sasa ofisi ikachukua jukumu la kutoa tahadhari kwa umma kuhusu hilo jambo.
Sawa sawa. Kwa matukio kama haya kutakuwa na athari gani kwenye masuala haya hususan ya kiimani na elimu kwa jumla kwa jamii, kuwepo na vitabu ambavyo vimekosewa?
Na kwanza, maana kubwa ni kwamba ile maana ile neno au ile habari inayozungumzwa kwa kitabu inakuwa si sahihi, la kwanza. Lakini la pili, inapotokezea kitabu cha Mwenyezi Mungu sasa ambacho ni Qur'ani, hapa panaingia swala zima la kiibada. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba kusoma Qur'ani ni ibada. Kwa hiyo unapokosea sasa katika kuandika neno la Mwenyezi Mungu, tunaamini unakuwa unapata dhambi na utastahili adhabu siku ya Kiyama. Hizo ni katika athari ya pili. Lakini athari ya tatu, hasa kwa watoto wadogo wale ambao wanatumia hii misahafu ambapo hawajakuwa na ujuzi mkubwa, uzoefu wa kujua maneno gani sahihi ya Qur'ani, ina maana wakitumia Qur'ani ya ujuzi huu katika kusoma watakuwa wanasoma vibaya, wanasoma sivyo na wanasoma makosa. Sasa ili kuepusha hilo, ndio ofisi ya Mufti ikatoa tahadhari kwamba pale mtu ambapo atahisi kuna msahafu na makosa aurejeshe ofisi ya Mufti, na yeye atapatiwa mwingine uliokuwa sahihi.
Sawa sawa, lakini kwa ufafanuzi zaidi, makosa yenyewe ni yapi? Ni makosa ya kiuandishi ama maana?
Asante sana, asante sana. Kuna aina nne tumepata si za malalamiko. Malalamiko ya kwanza, kuna baadhi ya aya zimetofautiana, kuna kitu kinaitwa shakli. Shakli maana yake ni ile fatha kisa dhuma na zikaa juu ya herufi. Kuna aya moja inasema mutain thamma amin, sasa neno thamma limetiwa thumma, limetiwa dhumma, wakati kwenye tafsiri ya Kiarabu kwamba neno thumma lina maana nyingine na thamma lina maana nyingine. Kosa la pili tulipata malalamiko kwamba kuna baadhi ya herufi zimeachwa, ni baadhi ya maneno yameachwa. Kwa mfano, kuna aya inasema tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, neno alaihi kuna baadhi ya juzuu limekosekana katika Sura Mutaffifin. Kosa la tatu lilolalamikiwa ofisini kwetu kwamba kuna baadhi ya misahafu mpangilio wake wa sura haukupangika vizuri, kwa maana ya kwamba kuna utaratibu unaoeleweka kutoka sura ya kwanza mpaka sura 114. Sasa zimechanganyika hapo katikati ya huku umeenda huku, huku umeenda huku, hata kama zitakuwa zimetimia zote 114. Na kosa jingine, swala la rangi, kutiwa rangi hii au rangi hii.
Sawa sawa. Sheikh Nasor, kwa kumalizia, inaelezwa kwamba kumekuwepo na taarifa hizo za mara kwa mara. Sasa mikakati ya uongozi wa Mufti ni ipi katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti kabisa kuingia kwa vitabu hivyo?
Sheria yetu imeruhusu swala la kufanya uratibu na udhibiti wa uingizaji wa vitabu, tafsiri na usambazaji wake. Hiyo ni katika jukumu letu. Mikakati yetu ni kuimarisha ofisi. Tukuwa na kitengo kilichokuwa imara. Tuliwaita wale wasambazaji wa vitabu, wale wanaoagiza, sio wanauza, wale wanaoagiza vitabu kutoka nje na kuingiza vitabu vya dini vya Kiislamu. Tumewaita ofisini wote na tukazungumza ile swala kwa urefu kwa na tukawaambia kwamba sasa wahakikishe kwamba lazima kabla hawajatoa usambazaji, hawajagawa, wanapitia katika ofisi yetu kwa ajili ya uhakiki. Kisha kuona iko sawa, tutaruhusu, haina tatizo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.